Se, kile kitoto kimesinzia pale pale kwenye kiti, inaelekea kamechoka kweli. Sasa tufanye kitu, twende pale tukamtoe pale, tumdanganye danganye, ili kwamba tumpeleke kule kwenye kibanda cha kule nje, kule ndo twende tukamalize mambo yote kule. Au subiri mimi niende kwanza nikamdanganye, alafu tumpeleke kwenye kibanda cha kule nyuma kule, kule ndo tumbake kule, au sio? Sasa tufanye kwa zamu, nianze mimi, nikimaliza nikuite wewe, au nasemaje ndugu yangu? Sawa sawa Mra, mi nakupendeaga hapo hapo. We anza tu, haina shida, mi nitafuatia. Halo, we binti, naona umechoka sana. Njoo nikupeleke mahali ambapo utakwenda kulala vizuri mpaka asubuhi, tutakupa msaada mwingine. Njoo, usiogope, uko katika mikono ya dola. Nyanyuka binti.
Sawa.
Usiogope, twende tu kule kwenye kibanda, utalala mpaka asubuhi.
Lakini
Hakuna cha lakini, wewe twende. Mke wangu, imefika saa 8 saa hizi, saa 8 za usiku, lakini hakuna hata dalili ya kurudi mtoto Doris. Basi nimeona nijiandae niende nikatoe taarifa polisi, liwalo na liwe, hata kama wananitafuta kwa sababu ya matatizo yangu ya kazini, lakini kwa sababu ya kumpenda mwanangu nitakwenda polisi hivyo hivyo usiku huu huu. Kwa heri mke wangu. Itikia basi mke wangu, mbona umenikasirikia hivyo?
Sawa.
Huko kunatisha sana, usiku umekuwa mwingi mno, lakini kwa sababu nampenda mwanangu, acha niende tu, nitafika tu.
Ah! Ah! Mama!
Hiyo sio sauti ya mwanangu, hiyo ni sauti ya Doris kabisa. Ninatokea kule kwenye kibanda, lazima nisogee nijue kuna nini. Ha, we askari, badala ya kuendana na maadili ya kazi yako ya kulinda raia na mali zao, wewe unakuwa wa kwanza kuvunja sheria. Kwa nini unambaka mtoto wangu? Siwezi kukusamehe, siwezi kukuacha, lazima nikukung'ute. Ah, sikubali. Ah, hapana, hapana, sikiliza, ngoja kwanza nikwambie. Sielewi, sielewi.
Ha, mme wangu, mbona mtoto umemleta akiwa amelala, halafu ana damu namna hiyo? Amefanyaje?
Ah, mke wangu, ni hadithi ndefu sana, nitakusimulia baadaye. Tumhudumie kwanza mtoto haraka, twende tumpeleke hospitali, maana amezimia, hajitambui. Twende tumpeleke hospitali haraka.
Ah, maskini mwanangu, jamani, mwanangu, Mungu msaidie apone jamani. Lakini ungeniambia amefanya nini? Mbona damu nyingi sana hivi zinamtoka mme wangu?
Ah, nitakueleza tu mke wangu. Wewe cha msingi endelea kumwombea Mungu mtoto apone. Haya mengine yatafuata baadaye. Nitakwambia tu, acha kwanza tumhudumie mtoto apone.
Ha, iko ni nini tena mme wangu?
Da, pancha. Gari imepata pancha, hatuwezi kuendelea sasa. Hapana, ni lazima tumuwaishe mtoto hospitali. Nitambeba begani, nashuka nampeleka hivi hivi, nakimbia naye kwa mguu.
Ah, sasa mme wangu itakuwaje? Na mvua imeanza kunyesha, tutaenda naye hivyo hivyo kwa mguu?
Ya hivyo hivyo, we nisikilize mimi, sitaki mtoto wangu apate madhara makubwa zaidi ya haya. Nitampeleka hivyo hivyo, acha nimbebe begani, naenda hivyo hivyo. Ehe, mke wangu, naona gari ile inakuja kule, sijui gari ya nani, lakini ngoja nisimamishe ili tuweze kupata msaada wa kusogea hospitali haraka haraka. Ngoja ikifika hapa naisimamisha sasa hivi. Unajua hospitali ni mbali sana, tumetembea mpaka kunaanza kupambazuka, yaani inaanza kuwa asubuhi, si unaona?
Habari yako ndugu yangu?
Ah, salama tu mzee. Shikamoo.
Marahaba. Samahani, naomba msaada wako. Nilikuwa nampeleka mtoto wangu hospitali, lakini gari yangu imepata pancha, kwa hivyo nimeshindwa kuendelea na safari. Naomba msaada wako nisogeze hospitali hapo ili niweze kumhudumia mtoto wangu, maana hali yake ni mbaya.
Aha, kwa hiyo utaiacha gari yako tu hapo barabarani au kuna mtu ambaye atakuangalizia gari yako?
Yupo mke wangu, nitamwacha abaki ndani ya gari, ila mimi nimuwaishe mtoto hospitali.
Okay, da, pole sana mzee. Ingia twende.
Sasa mzee, taarifa ninayopenda kukupa sasa hivi ni hii. Mgonjwa anaendelea na matibabu kama kawaida ya huduma ya kwanza, na sasa hivi ametundikiwa dripu, hii ni ya pili inakaribia kuisha. Kwa hivyo tunaamini kabisa hivi punde atakwenda kuzinduka, ataamka. Ila sasa atakapoamka, matibabu kamili inabidi yaanze baada ya wewe kuleta PF3. Katika uchunguzi wetu umeonyesha kwamba huyu mtoto amebakwa na watu si chini ya watano. Kwa hivyo kwa mgonjwa wa jinsi hii, kwa sheria ya nchi yetu ni lazima iletwe PF3 kutoka kituo cha polisi, kituo kikuu. Kwa hivyo ulete PF3 ndipo matibabu mengine yataendelea. Sawa mzee?
Sasa dadangu, haiwezekani kabisa kumtibu hata bila PF3 jamani, maana tatizo alilolipata huyu mtoto ni kubwa jamani. Msaidie tu hapo hata bila PF3, hata kama ni hela mimi niko tayari kutoa.
Ah, hapana. Kwa kweli PF3 ni muhimu sana. Itakapokuja PF3 matibabu mengine yatashughulikiwa, lakini kwa sasa hivi anapewa tu huduma ya kwanza. Wewe nenda kashughulikie PF3 wakati huyu anaendelea kuhudumiwa, haina shida. Hata kama utaileta kwa kuchelewa, lakini iwe imefika. Samahani mzee.
Sikiliza dada yangu, bora nikwambie ukweli. Mimi ndo niliyemwokoa huyu mtoto kutoka kwenye hiyo hatari, na kusema ukweli, huyu mtoto amebakwa na hao maaskari. Ndio maana imenitia ugumu sana kichwani kuwaza nitaenda kutoa wapi taarifa, kwa sababu waliombaka ni hao hao maaskari. Sasa sielewi hiyo PF3 kama nitapewa au la. Ndio maana nimeomba msaada wako katika hilo.
Mzee, nisubiri kidogo, ninakuja sasa hivi.
Da, e Mungu we, mbona haya yamekuwa majanga sasa? Nitaendaje kutoa taarifa polisi ili nipewe ile PF3? Maana tukio lenyewe limetokea huko huko polisi, na yule polisi niliyempiga ameanguka na kuzimia, sijui atakuwa amekufa. Sasa nitaendaje tena kuomba PF3 wakati wanajua itaonekana mimi ndo nimefanya hilo kosa? Ah, hii mbona mbaya sasa, lakini ninataka mtoto wangu apone. Nitaendaje polisi? Na mimi mwenyewe kwa sababu ya makosa yangu ya kazini ninatafutwa kwa ajili ya ubadhilifu. Ah, Mungu wangu, sijui nifanye nini hapa.